Nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atuongoze, atujalie mwisho uliokuwa mwema, atujalie maisha marefu yenye kheri hapa dunia na akhera, na atujalie mwisho uliokuwa mwema. Alijalie na neema taifa letu na mpe rehema na mwezeshe rais wetu aweze kufanya kazi kamilifu na aweze kumlinda. Kwanza nilipongeze jeshi la polisi. Nilipongeze sana. Kabla kulipongeza jeshi la polisi, nimpongeze waziri wa mambo ya ndani na naibu waziri wake. Nimpongeze mkuu wa jeshi la polisi Wambura. Nimpongeze Misime, niwapongeze jeshi lote la polisi kuanzia juu hadi chini, niwapongeze. Kitendo walichokifanya jana jeshi la polisi kutoa tamko kuhusiana na hawa watu wanaojiita waasi, mimi nalipongeza sana jeshi la polisi kwa sababu hawa wajinga hawa wanawatia hofu watu. Wakiona vile vitu watu na ile Oktoba 29 hajaisha kwenye vichwa vyao, bado wanahisi hawa watu. Mimi nashukuru sana jeshi la polisi kwanza kwa kuwatolea tamko hawa watu, kwa sababu ni wajinga, ni watu ambao wako tayari kujiumiza pasina sababu, kwa sababu yote ni udumavu wa akili. Wazee wanapotuambia tuendeni maskuli tukasome, wanakuwa na maana, ili ufanye, wanaambiwaje? Usifanye maamuzi ya kukurupuka. Ndicho kilichotokea. Hawa wanafanya maamuzi ya kukurupuka, na sisi hawa tunawajua wanatoka chama fulani cha upinzani. Eti mtu anavimba anasema eti anaanza na jeshi. Unapojiita muasi au uanzishi vita na jeshi la polisi. Unapojiita muasi unaanzisha vita wewe na jeshi la wananchi. Jukumu jeshi la wananchi, akiingia muasi, wao ndio wenye jukumu. Ishu nyingine ni uelewa, utambuzi wa akili. Changamoto yao watoto ambao wanajiita wao waasi TFF, utambuzi ni mdogo. Wameshindwa kujiendea siasa, mabwana zao wameshindwa kuwatuma vizuri. Huyu ni Mlakichuli huyu, ndugu yake Yona. Huyu ni Mlakichuli. Naposema ndugu yake sio kama ni ndugu na Yona, anatoka kijiji kimoja na Yona. Ni Mlakichuli. Nimesikia analalamika, oh, hivi wewe unazungumza maneno kama hayo hadharani, maneno mabaya, maneno yenye kuwatishia, kuwatia hofu wananchi, unategemea nini? Akamatwe tu. Tena akamatwe na adabishwe, na wakamatwe na wenzake wote, na waje waseme hadharani kwa nini wameunda kundi la uasi. Wao wanajiita waasi. Watanzania ni watu washazoea amani bwana. Kwa sababu gani? Nakwambia kitu kimoja, natoa elimu ndogo tu hapa. Wanaweza kweli wakatokea waasi, lakini watu wakadhani kama ni wao. Kwa kitendo cha jeshi la polisi kuwadhibiti hao watu mapema ni jambo jema, kwa sababu hata kama kuna kundi lolote litaundwa huko tofauti na wao, unajua wao wanatumia hilo jina, wao tunataka tuwakomeshe polisi, tunataka tuwafanye hivi, si ndio maneno yao? Wanachoshindwa kuelewa kwamba wanachokizungumza wanaweza wakatokea watu watakaofanya kweli hilo jambo. Mwisho wa siku iko chama kilichowaratibu, kilichowapa power, hicho chama kilichowapa power kitafutwa. Mwisho wa siku watazidi kulalamika tu na wataishia kulalamika. Niwaambie tu ukweli. Ina maana kuna chama kinawapa power. Fuatilieni kauli zao. Wanasema hakukuwa na uchaguzi. Na Rais Samia wanasema hawamtambui wao kwa kauli zao. Lakini waulizeni swali dogo. Ni chama gani yenye kauli kama hizo? Ili mconnect dot. Maskini walimvisha mama wa watu nguo, wakamvisha nguo usoni, mama wa watu naye akaanza kujifanya yeye ni mwasi. Mama, muogope Mungu. Mungu atakuchoma moto. Unajua maana uasi wewe? Msikubali kuingizwa kwenye mkenge ambao hamuujui. Waulizeni Kongo. Waulizeni Burundi. Miaka hiyo, si ndio hivyo? Waulizeni Sudani, waulizeni Palestina. Nyinyi mnajua maana uasi? Au watu kiwezekana wakamatwe, wakisha kamatwa. Mimi siwezi kutoa hukumu sio wafanyaje, ila wakamatwe na waje wakiri wenyewe hadharani walitumwa na nani. Hawa kuna watu wamewatuma. Hivi vyama vya kisiasa vimewatuma hawa watu. Serikali siwachekee hao watu wanajiita si watapata nguvu hawa. Wakishapata nguvu hawa watatusumbua. Mimi nalipongeza sana jeshi la polisi. Wakamate kwanza kabla kuwafikisha, wawape makonzi ya kutosha. Wale makonzi ya kutosha waseme ni nani na nani na nani na nani. Jamani, ni mawazo yangu tu. Jeshi la polisi na utaratibu wake. Mimi siwezi kulipangia jeshi la polisi. Unaelewa? Kwa kiufupi, wao wanatoa matamko ya kutaka kuwavuruga wananchi. Kiukweli niwaambie tu ukweli, hawatatoboa.
Unaona wanamzushia eti Mafuele si ukafanyaje? Ni ukosefu wa hoja. Unajua mtu akishakosa hoja hata matusi ataamua kutukana. Wewe jiulize, katika nchini chama gani kinachoongoza kwa matusi? Mnakijua? Mimi sitaki kutaja. Kila mtu anakijua kwenye kichwa chake. Ndio chama kinachoongoza kwa matusi, ndio chama kinachoongoza vijana wao kutokuwa na elimu. Alafu wanajiona wao ni wasomi. Wasomi wako chini, wasomi wako chini. Wasomi ni hao wa machinga mnaowaona hawa. Ndio wasomi ambao wanaiunga mkono serikali. Kuna sehemu ndio maana rais hii kwa kuona kwamba wasomi wako wengi chini akaamua kuwatafutia waziri wao, waziri wa vijana. Kwa hiyo hawa ni uelewa tu mdogo. Changamoto darasa la 7. Menkwa. Kama ile movie ya kina nani ile? Nani inaitwa nani? Steve Nandaro. Ushaelewa? Memkwa. Ndio hawa vijana ambao wanahamasisha uasi, bora wakasome hata Memkwa wapate elimu. Steve Nandaro wachukue vijana wajiita nini hawa? TTFF sio anaita? TFF wanajiita. Steve Nandaro wachukueni hawa jamaa wakajifunze huko. Hata angalau kwenye movie tu wakajifunze ujinga ujinga tu wapate. Kwa sababu gani? Wanafanya vitu ambavyo havifikiriki, yani vitu ambavyo ni vya kijinga. Wakikamatwa wazazi wao ndio watu wa kwanza, oh, watoto wetu, watoto wetu mwasamee. Wazazi wakanyeni watoto wenu. Ili ni taifa, sio kijiji cha mtu mmoja. Na ili taifa lina serikali. Ukileta ujinga utaadhibiwa na ujinga wako. Yaani Watanzania zaidi ya milioni 60 na kuendelea waje wasumbuliwe na mtu mmoja. Acheni wazazi, acheni hizo. Watoeni ujinga watoto wenu. Wanafata mikumbo isiyo. Waambieni watoto wenu fainali uzeeni, watafute pesa. Nyinyi mnasema Kombo una kazi, una kazi. Hii ndo kazi yangu. Napata hela naishi. Hii kazi ya kusema hii kama mjui. Kina Bato akija hapa nikiposti kwenye YouTube yangu na mimi sinapata hela Bato. Mshahara wangu sinapata. Nalipa pango vizuri tu. Nalipa nyumba 200,000. Nasema ukweli. Hii kazi ya kusema hii. Sitegemee hela kutoka kupewa na mtu yoyote wa serikalini. Nasema hii kazi yangu. Napata hela yangu, maisha yanakwenda. Na sina stress. Yaani sina ile kwanza. Ile mwaka mwezi huu sina hela. Na uhakika hii kazi naoifanya hii. Sasa nyinyi vijana mmeshindwa ku create content za maana, mnakwenda ku create eti kulitishia taifa. Mnaingia kwenye mianya ambayo sio. Nyinyi mnajiita TFF sasa hivi mtajiita, si mtajiita tu mpaka CNN mwaka huu. Yaani inabidi mfinywe, mfinyike kweli.
Kwamba unadhani kwenye huu mpango wa vijana ambao wanajitokeza, unadhani nyuma yao kuna watu ambao wanapush hao vijana?
Ni hao madalali hao. Hili ni kundi la uasi kama wanavyosema wao wenyewe. Ni kundi la vibaka. Sio, unanielewa? Siwezi kuthibitisha, lakini kauli zao ninaweza nikathibitisha. Hili kundi ni kundi la watu vibaka. Mimi nililijua mapema baada ya Oktoba 29. Walitweet kama utani. Na mimi kwenye presi zangu nishai kujua kuzungumza kwamba wana mpango wa kuunda kundi la uasi. Hili sio kundi la uasi. Sasa serikali inahangaika kuwatafuta watu waliovuruga Oktoba 29 wakati hao washajitambulisha wenyewe ndio kundi la uasi. Kwa sababu wanasema kwamba watachoma vituo vya polisi. Kwani Oktoba 29 vituo vya polisi si vilichomwa? Si vilichomwa? Si ndio hao sasa? Yaani Mwenyezi Mungu katurahisishia Tanzania. Ndio Tanzania ni nchi ya amani. Mwenyezi Mungu aturahisishie jamani, wale watu walioleta vurugu ni hawa. Na ukiangalia misimamo ya wale watu inafanana na chama fulani.
Kwa huenda ikawa ni vijana ambao kutoka ndani.
Ndio hao hao. Babu, ni mimi sisemi ndani ya Chadema. Angalia misimamo ya chama gani. Sitaki niingize kingi. Ngoja nikoe kidogo. Ushanifahamu? Waliofanya vurugu Oktoba 29 ndio hao wanaojiita TFF. Nakwambia ukweli. Serikali inaendelea na uchunguzi na polisi inasema inawafuatilia. Kwa sababu kauli za kipindi kile katika mitandao ya kijamii hazitofautiani na kauli hizi hivi sasa. Serikali, mimi nawapongeza sana jeshi la polisi.
Lakini tumeona jeshi la polisi jana imetoa taarifa kwamba watu ambao wameanza kuwatafuta, ambao umesema kwa upande wako ni safi na wengi pia wamepongeza nimeona.
Safi.
Lakini wamekuja tena wamekwambia kwamba wao hawaogopi na
Waogopi wapi? Kwani wapo? Kwani wapo?
viongozi wa TFF hiyo chama chao wako wengi, lakini pia hata ndani ya polisi pia wamo wao viongozi.
Anawadanganya tu muongo. Wewe kuna polisi gani ambaye anataka kukamatwa na kesi ya uhaini sasa hivi? Wewe kuna polisi anataka kukamatwa na kesi ya uhaini? Nani kakwambia? Kwani kipindi kile sina wali, yani hizi kauli hizi walioleta vurugu Oktoba 29, ukisoma statement zao hazina utofauti na kauli ya hawa jamaa wanaojiita TFF.
Sawa? Na hizi Oktoba 29 ukiangalia tutaki kuzungumzia sana kwa sababu serikali ishatoa nini? Mwelekeo kwamba tume ya uchunguzi inafanya nini kazi yake. Na makamu wa rais ameshatoa ufafanuzi. Jamani, hivi hizo mada tusifanyeje? Tusizungumzie. Sisi tunaziheshimu. Ila ukiangalia comment, yani jinsi walivyokuwa na chat, walivyokuwa wanaongea Oktoba 29, ndo hawa hawa. Bahati nzuri watu, mtu kaja kujionyesha sura jamani, kwani hajulikani kwao, ana wazazi, ana baba, ana mama. Kamata mamake weka ndani, leta mtoto wako hapa. Kamata babake weka ndani, leta mtoto wako hapa. Asituharibie taifa letu, watafute taifa lao. Na ukiangalia hao hasili yao sio wa Tanzania, hawana uchungu na taifa. Wanajiita TFF, PPF, watoke zao hapa. Wasituletee ujinga kwenye taifa letu. Wakamatwe wazazi wao waletwe, tunahitaji wazazi wa watoto wenu hapa. Wasichekewe.
Amekimbia
Tukiwachekea hawa taifa litaangamia tu.
kama watoto hawako karibu na wazazi.
Kama watajua watawapata wapi. Wakishasikia mzazi wake akamatwa, uchungu wa mzazi unajulikana. Ushanifahamu? Watakuja tu. Yaani hili taifa, mimi niwaambie serikali, wasitishike na maneno ya watu, wafanye kazi yao. Kwa sababu hata Chadema akishika nchi ikitokea mwaka wowote, japokuwa haipo kwenye ndoto, hawatashika mwaka wowote. Hawatakubali serikali yao ichezewe. Sasa serikali ya Chama cha Mapinduzi mnataka ichezewe? Serikali ifanye kazi yake, jeshi la polisi ifanye kazi yake. Hakuna kigaragosi yoyote ambaye atakayepangia serikali ifanye kazi hivi. Serikali ifanye kazi yake. Wananchi tunaiamini serikali, ndio maana viongozi wako pale kwa sababu wananchi tunawaamini. Kwa hawa watu wanakuja kutuchechea si TFF, PPF, si PPF hao, kama tuwekwa ndani huko, waozee huko huko jela, wanye huko huko, wazeeke huko huko. Ikiwezekana wapewe kabisa hukumu ya maisha. Wasinyongwe tu. Wasinyongwe. Mimi sipendelee mtu kunyongwa, a a. Awekwe tu ndani moja kwa moja. Maisha aishi huko huko. Asitutishie taifa letu sisi. Huyo Mwabukusi mwenyewe anahitaji starehe, anapoenda pale TLS aende akiwa na amani, taifa likuwa na analeta hoja zake. Safi. Ushanifahamu? Mtu yote mpinzani mwenyewe anahitaji taifa liwe na amani. Wanachadema wengi, hakuna mwanachadema wale wengi na wafahamu mimi. Wakwambia katika ile hali tuliyopitia kweli walikuwa wanahamasishwa wao. Wakajitokeze kwenye vurugu baadhi yao. Lakini jamaa akwambia mimi sikuweza kwenda. Nishazungumza kwenye press nyingi. Mimi sikuweza kwenda kwenye jambo kama hilo kwa sababu taifa Tanzania ndio taifa langu. Sasa huyu kijana bahati nzuri ametolewa kafara, maana wamemtoa kafara hao. Huyo kijana anasema TFF. Na anajitokeza, kuna mwingine ambaye anajitokeza jamani, mlimuona mwingine? Mimi naona kila siku sura moja na yule mama aliyevishwa nguo za kujifunika usoni. Kuna mwingine zaidi baada hapo? Si hakuna mwingine? Dogo amemwahidi Mrungula. Dogo kikomana hiyo kampeni yako. Dogo kajitoa, yani kutokuwa na hela, umaskini mbaya ndugu yangu. Umaskini ndugu yangu unaweza ukatumika vyovyote vibaya. Yule dogo hana hela. Ndio maana anatumika vile vibaya. Sasa mwisho kitakachokuja kumkuta atajuta mpaka azaliwe. Naomba niishie hapo.